Tufanye kazi ambayo itakayokuwepo, yani ni kazi rasmi ambayo sasa tunaingia sasa kwenye mfumo wenyewe ambao ni wa pesa. Ila kitu ambacho ninachokusii, hata mimi mwenyewe nakutegemea na nakusii, uwe na roho ngumu, usikae kizembezembe na wala usiogope, usitishike na kitu chochote kile. Kwa hiyo inabidi ufanyeje? Uwe na roho ngumu. Sasa nikabaki najiuliza kwamba roho ngumu, kwamba mimi nitakumbana na kitu gani ama ni kitu gani ambacho kitakachotokea hadi naanza kuambiwa nayo na roho ngumu. Ila kweli mimi nikaa nimevumilia tu pale, nikamwambia mzee haina shida, na mimi mwenyewe nikaa nimempa moyo mzee haina shida, hivyo ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo baada ya hapo ule mzee wangu ambaye ni mganga kama ananiambia kwamba hapa hivi inabidi saa twende kazini, hapa hivi ndo kazi tunaanza rasmi. Nikamwambia haina shida mzee wangu, itakuwa ni vizuri sana endapo utakaponisaidia, maana nina shida sana. Akaniambia poa, hamna tatizo.
Hizo zingine zote zilikuwa rasha rasha, sasa ndo mnaanza kazi.
Tukawa tumeingia kazini, tukawa tumekaa pale, tulikuwa tumesikilizia, ikawa imefika ile usiku. Tukawa tumeingia kazini pale, mzee akameniandaa pale. Baada hapo akaniambia kwamba twende. Tukawa tumeenda makaburini. Sasa maeneo yapo makaburini ambako tulifika, nikawa nimekuta ni kwamba kuna vitu fulani ambavyo ni vya tofauti tofauti, inaonekana kwamba yale maeneo ndio maeneo ambako wanapofanyaga kazi zao ambazo ni za kiganga kwa mtu ambaye anahitaji njia ya pesa kupitia mfumo huu hapa. Kwa sababu pale kwa pembeni kulikuwa kuna mti ule wa mbuyu, makaburi hapo hapa, afu hapa katikati yani pametengenezwa tu vizuri, kuna vitu machungu, manini, masanda. Yani kulikuwa kuna vitu vingi sana. Nikawa nimekaa pale, ule mzee akaniambia kwamba inabidi nivue nguo. Nikawa nimevua zangu nguo zote, nikawa nimebaki kama nilivyozaliwa. Ule mzee pale kama alitengeneza mazingira yake, alafu akamechukua ngozi fulani, sijui ilikuwa ni ngozi ya mnyama gani, akamemtandika pale chini. Baada hapo ule mzee akaniambia kwamba inafanyeje, inabidi ulale hapa chale. Nikamwambia basi ana shida, mimi nikafika pale nikawa nimelala chale. Sasa nilivyolala pale chale, akameniambia kwamba inabidi miguu fanyeje, uinue. Yaani mguu wa kulia na kushoto, inabidi nitanue miguu alafu niinue kwa juu. Kwa hiyo nikiinua inabidi kwamba kila kitu changu chote kionekane pale, kiwe wazi.
Uwe wazi mwili wote,
Niwe wazi, yani mwili wote niwe wazi, yani kila kitu kionekane.
ukiwa mtupu
Nikiwa mtupu kama nilivyozaliwa. Basi hapo nikawa nimwambia mzee, hapo hamna shida na wala hamna tatizo. Nikaa nimelala, nikaa nimefanya hivyo. Sasa mzee kuna mbegu fulani ambazo alizokuwepo nazo, kwa sababu kabla ya hapo mzee akaniambia kwamba wacheki hizi mbegu mimi nitazirusha katika mwili wako, zitadondoka ni sehemu tofauti tofauti, na nitamtuma jogoo, kwa sababu kuna jogoo ambaye alikuwepo naye. Ule jogoo alikuwa na mguu mmoja, yani kama jogoo fulani hivi ambaye kama wa miujiza fulani hivi, hata mimi mwenyewe kashindwa kumuelewa, maana sehemu nyingine ana manyoya, sehemu nyingine hana. Alafu jogoo alikuwa tu na mguu mmoja.
ni wa maajabu.
Ni wa maajabu. Alafu jogoo ambaye anaonekana kwamba yani amekomaa sana na muda mwingi sana. Sababu hapo kama ananiambia ndakurushia hizi mbegu. Baada hapo kuna maneno ambayo mimi nitakayoyaongea nayo yajua mimi ya kwangu ya kiganga ya kichawi. Kwa yule jogoo atatoka pale atakuja kufanyaje kudokoa, yani mbegu moja akifika tu sehemu atafanyaje? Atachukua mbegu moja atakula pale, atadokoa pale kwenye mbegu. Kwa atakapodokoa pale, alafu inabidi kwamba sehemu ambako atakapodokoa inabidi hicho kitu hicho ndio ambapo itakapokuwepo nini itakao kuwa sharti lako wewe. Sasa baada hapo mimi nikamwambia kwamba haina shida, kama niambia kwamba yani kwa mfano labda akija akikugonga labda mdomoni, wewe hapo kuna vitu vingine ambavyo hautakuwa unaongea. Labda akija akikupiga, yani akikugonga ambao ni jichoni, kuna vitu fulani vingine hautakuwa unaviona.
Sasa mimi nikabaki najiuliza tena hapa hivi nimekuja tena ni sioni. Sasa mwisho wa siku kwamba kama kuna kile kitu ambacho mimi ninachokinuia kwamba labda kilichosababisha mimi nije hapa, kwamba nikifika kule tena nikishindwa kukiona hicho kitu kweli itakuwa tena ni kazi. Na kama ni kuongea mdomoni kwamba sema sheria yake ikiwa labda kile kitu ambacho nilichokikusudia kwamba nije hapa nitafute hela kwa niaba niende kufanya hicho kitu. Sasa nitakapofika kule labda na sasa ikiwa masharti kwamba nisiongee kitu fulani.
Yaani tajiri lakini ni bubu
Sasa kwamba mimi ni tajiri ni bubu kwamba kitu fulani inabidi nisikiongee. Sasa kwamba ndo kitu ambacho kilichosababisha hadi mimi nije hapa afu nikiambiwa kwamba nikifika mtaani hicho kitu nisikiongee, kwamba nitaishije na huu utajiri wangu utakuwa ni nini? Kama naambia ni sehemu ambako itakapokugonga kama ni kwenye mguu, inabidi huo mguu unafanyaje? Utaota nini? Donda. Akinigonga ambayo ni sehemu za siri zile mbegu, labda akija litadondoka, kwa sababu aliniambia itadondoka mwili mzima. Kwa hiyo labda ikija labda kama ni sehemu za siri, akidokoa tu pale sehemu za siri ile mbegu. Kwa hiyo inabidi kwamba mimi ni mtu ambaye nitakaye kuwepo anisi. Na huyo na vile vile tena ule kuku akija akinidokoa, yani nyuma na kimaumbile, inaonekana kwamba mimi ni mtu ambaye nitakuwa shoga, nitakuwa nafanyaje, nitakuwa naingiliwa na wanaume wenzangu. Mimi nikamwambia basi haina shida mzee wangu, nimeshakuelewa. Baada hapo akamimiminia zile mbegu
mwili mzima,
mwili mzima. Ule jogoo akamekuja papa pa akaenda hadi sehemu za siri ambazo ni za nyuma ya maumbile yangu mimi, akamedokoa. Alivyodokoa ule kuku akametoka. Hapo hivyo nikaa nimpiga mahesabu hapa hivi tayari, hapa hivi nikikubali kwamba hapa hivi mimi nitakuwa shoga na hela nitazipata, yani nitakuwa naingiliwa. Sasa nikapiga mahesabu tena mimi ambayo tena naanza kuingiliwa, afu mimi nahitaji hela kwa sababu mimi nifanye mambo yangu. Mimi nikaona kabisa hapo itakuwa mtihani. Yule mganga kama ananiambia nyanyuka, nikaa nimenyanyuka. Akaniambia bwana, si umeona kilichofanyika? Mimi nikamwambia ndio nimekiona. Kwa hiyo inabidi ufanye hivyo. Nikamwambia mganga hapa hivi kweli ili sharti litakuwa ni ngumu sana. Kwa hapo kitu ambacho inatakiwa tukifanye, mganga kama mganga wangu, inabidi tufanyeje? Turudie tena tuangalie kwamba itakuwepoaje.
kama anaweza akachagua sehemu nyingine tofauti na,
Kama labda anaweza akachagua sehemu nyingine tofauti na hapa,
yaani wewe umeenda kutafuta pesa kwa sababu ya huyo mwanamke ambaye alikusaliti, lakini leo hii pia na wewe uende ukawe shoga kutafuta pesa
ndio nikawe shoga sana. Nikiwa shoga kwamba nitakuwa nimefanya nini? Yaani hata kama nikuwepo nahitaji mimi nilipize kisasi hata kwa wanawake wengine, angalau nitulize ile hasira yangu, inakuwa sio. Nikawa nimeambia kwamba inabidi turudie. Akameseti mazingira yake anavyojua yeye. Akamenimiminia tena, akameongea mambo yake yale ya kichawi, kuku tena akaja. Baada ya kuja ule kuku akamefanyaje? Akamegonga tena pale pale kwenye wekalio pale pale.
kwenye makalio,
Nikawa nimeona kwamba huyu kuku kwamba mbona nashindwa kumuelewa kwamba huyu kuku amezamiliwa, yani pale hadi safari yani alivyokuja yani kanigonga hadi sometimes nikasikia yani maumivu fulani, nikawa yani kama najivuta fulani.
amezamilia,
Unajua siku zote yani mtu akisikia maumivu yani inakuwa kama inabidi kama urudi tena nyuma hivi kidogo hivyo kutokana na ile maumivu. Nika nimesema huyu kuku yupoje? Ule mganga ametumwa nini?
ametumwa
Ule mganga kama ananiambia nyanyuka. Umeona? Nikanambia basi mganga tujaribu mara ya mwisho, itakavyokuwa ndio hivyo. Mimi naona kwamba ile shati wangu litakuwa ni ngumu sana. Mganga kama ananiambia basi haina shida, hii ndo mara ya mwisho. Tukimaliza hapo, kwa hiyo sasa ni wewe kama tutaachia hapo, kama tutafanyeje, mimi havinihusu. Nikamwambia basi haina shida. Nikaja tena nikaa nimelala, akamenimiminia hivyo. Hivyo nimiminia pale, akameongea maneno yake, kaongea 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 kaongea. Sasa mwisho wa siku katika kuongea ile maneno, kuna kapunje fulani ambao kalio kuwepo maeneo ya siri ya nyuma na maumbile ya kwangu. Sasa kale nikamua ni kama kukatingisha fulani hivi ili katoke pale asikaone, yani kama yani nakabana fulani hivi yani kama nainua hivi maikalio kidogo afu nakaminya hivi ili hata kama akija angalie sehemu nyingine kale kadude asikaone. Sasa sijajua kwamba alikaona mavipi. Baada ya kuongea ongea pale ya kumaliza, alafu akamfanyaje, akamemruhusu kichawi, yani alivyokuja tu spidi moja kwa moja hadi kule kule ambako nilipokaficha kale kadude, hadi nikabaki najiuliza Yaani hapo ndo alipokuja kabisa kule kwa hasira, kama nigonga hadi kule nyuma kabisa ti. Yaani baada hapo hata mimi mwenyewe nikajikuta ni nimeinuka tu ghafla pafu, tena nikaa nimerudi chini ghafla.
Kwa hiyo punje ukawa umeivinyia
Ile punje nikawa nimeibana kwamba eti kwamba asione. Kumbe aliona. Nikaa nimesema hapa itakuwa kweli yani ni mtihani mkubwa sana. Alafu baada hapo ni huo wote ndio utafutaji.
ni utafutaji huo.
Baada hapo ule mzee kama ananiambia simama. Nikaa nimesimama hapo, unaonaje? Nikamwambia mzee, hii shati mimi imenishinda. Mzee kama ananiambia kwamba kama ni hivyo basi tuache. Inabidi tu urudi ukafanya mambo mengine. Hamna mzee, inabidi tuongee.
Sasa kidogo ni kwamba wakati anakuwekea hizo mbegu babu, ilikuwa ana balance sehemu zingine zote huko, kuanzia sababu unaniambia kwenye macho, mdomoni, wapi, miguuni na wapi.
Ndio. Ndio.
Alikuwa na balance kuziweka hizo mbegu sawa kwa sawa na sehemu zingine zote, au huko kwa nyuma ndo alikuwa labda anazidisha kidogo kumtamanisha
Hamna, alikuwa kwamba afanye hivyo, maana mimi nilikuwa nikilala chali anakuja yani wima kama hapa wa kifua, alafu anatumia kuzimimina hivi, alafu zenyewe zinaenda zinasambaa, afu zile mbegu mimi nikashinda ni kuzielewa, sijui kama ni mbegu za aina gani, yani zinasambaa, ni kila mbegu inaenda kila kiungo, na ikifika labda kama ni mdomoni inatulia, ikifika labda hapa ni sehemu za siri kwenye kichwa cha matatizo, inafika pale nafanyaje, inatulia.
kichwa cha matatizo
Yani kila sehemu inafika inaenda inatulia, mbegu yenyewe inasimama, yani kama ni kusimama inasimama. Nabaki najiuliza kwamba yani kama imewekwa vile afu kama imebandikwa, nikabaki najiuliza hizi mbegu ni mbegu za aina gani ama ni mbegu gani?
kama imewekwa.
Baada ya hapo hivyo nikawa nimwambia mzee, hapa itawezekana, japokuwa kweli mimi natafuta hela, ila hapa itawezekana, nitafutie njia nyingine. Akaniambia kwamba mzee, hii kazi tatizo mimi sifanyi mimi napangiwa na mizimu, inabidi ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa kwa hiyo mimi endapo nikisema kwamba niamue maamuzi yangu mimi kama mimi itanikosti upande wa mizimu. Kwa hiyo inabidi sasa wewe na mizimu ndio inatakiwa muongee, muelewane na mkubaliane. Kama hii hapo umeshindwa, ile utafutiwe nyingine, kwa sababu njia ninazo nyingi sana. Nikamwambia basi mzee, nitaangalia hizo njia zingine kama zitanifaa. Akaniambia basi haina shida, kwa sababu ndio hivyo, inabidi tutafanyeje? Tutaenda kwenye pango la mizimu, tutaongea na mizimu, afu tutajua kwamba tunafanyeje tena. Kama watakukubalia utaendelea na kazi na nitakutafutia njia nyingine ambayo utakayoiweza. Nikamwambia basi mzee, haina shida. Sasa baada ya hapo nikaa nimekaa nimejifikiria sana. Yaani nikakaa nikajifikiria mambo mengi sana. Ndio maana unaambiwa ni katika maisha, yaani japokuwa unapokuwa unaenda kumuomba mtu msaada akikunyima, haina haja kumlaumu. Hata kama akikutukana we ni mbwa mpumbavu, anakunyanyasa, ana haki ya kukunyanyasa. Kwa sababu
Kuna watu hata mitandaoni huko wanatukana wenzao, wanaita we fala, toka magetoni.
ndio kweli kama watu wanafanya hivyo, ujue mtu yupo sahihi, kwa sababu hela kama hela, yaani nikipiga mahesabu, yani njia ambazo nimeshazitumia mimi za utafutanaji wa hela ni njia nyingi sana, tena njia nyingi sana. Na mimi ni mtu ambaye nimeshasota na nimeshangaika sana. Ndio pale unapokuwa unamuona mtu unamuomba labda hela, anakutukana ama anakudharau, ujue kiukweli huyo mtu yupo sahihi, kwa sababu ukifikiria ni swala la hela, hadi mtu anakuja kumiliki, anamiliki gari, anajenga nyumba yake nzuri, anaweka hizo kamera, yani ana kiwanda, yani anakuwepo na maisha yake mazuri. Yani ujue kwamba huyo mtu kapitia njia nyingi sana.
Kuna siri kubwa nyuma.
Yani kuna siri kubwa, yani kubwa sana kwa nyuma. Labda usioni kwamba mtu yani kapendeza, yani kapita labda barabarani ana gari yake, alafu na mimi nitanunuaga tu, anafanya hivyo anakunyima lift, na mimi nitafanya hivi. Yani hata kuanzia leo hata mimi mwenyewe nimeshajifunza yani mambo mengi sana. Yani kajifunza sio kwamba eti mtu kwamba nikimfuata labda bana nipe lift, ananyima lift, alafu labda mimi nikaanza kumlaani, itafika au sijui una tabia mbaya, sijui, acha tu kwamba Mungu kakupa wewe, hata mimi mwenyewe atanipa tu, fungu langu lipo.
Anza kumlaani, laana zako zitafika. Kumbe yeye hajapewa na Mungu.
Kumbe hajapewa na Mungu, ametumia njia ambazo ni sizo kabisa. Ndio maana matajiri wanapokuwa wanatutukana sisi, wanatudharau, wanatufanyia vitu ambavyo sivyo, inabidi kiukweli tuache. Inabidi kiukweli tuache, kwa sababu maisha ambayo wanaopitia ni maisha ambayo ni magumu sana, na ni maisha ambayo ni mabovu sana. Yaani wewe unatamani yale maisha yake aliyoko nayo, ila yeye sometimes anatamani maisha yako wewe ulioko nayo, ila kwa sababu tena ameshajiunga na huo mtandao, Inakuwa ni vigumu sana kufanyeje kutoka kwenye hiyo mikataba.
Kwenye hiyo mikataba.
Ila matajiri inabidi tuwape pole sana. Na matajiri hela zenu endeleeni.
Sio wote, lakini matajiri ambao wana hizo njia
Kiukweli tunaangalia kwamba yani tunaangalia kwa asilimia. Kiukweli yani kwa asilimia hivi sasa yani tulivyo, hakuna mtu ambaye anaweza kamiliki hata bilioni 3 ama bilioni 5 zikawa kwamba ni za utafutaji katika njia ya kawaida na kazimiliki, ni jambo lisilowezekana.
wapo ambao wanatafuta kwa jasho lao na Mungu.
Kweli wapo ambao wanaotafuta kwa jasho lao, labda katika asilimia 1000 wapo tu watatu,
Yaani katika watu 1000 ni watatu,
ni watatu ambao anamiliki bilioni 5 kuendelea, ambazo ni za kwake tu, ambazo hajatumia njia yoyote ile ya uchawi.
waliobakia wote
Yani wote waliobakia wote yani ni lazima mganga ahusike, ama hizo njia ambazo ni za Freemason sijui za nini, yani njia tofauti tofauti, ni mradi tu kwamba ihusike ili amiliki hizo hela za shortcut.
ni lazima mganga kahusika. Nice. Njia za shortcut.
Mimi mwenyewe kikweli nikaa nimejifunza mengi sana, na pia naweza nikamwambia kwa wale ndugu zangu ambao wanaopenda kuwalaumu matajiri ama wale watu wenye hela, labda mbona mshahara wangu kama kanicheleweshea, mara sijui nini mshahara hujatoka, au bosi mara ni baili sana, au bosi naye anazingua ana hela ila avai vizuri, ajipendi sijui nini na nini. Yaani kweli unaweza ukamlaumu mtu kwa mambo mengi sana. Ana pesa la gari anayotembelea ni ya kawaida, ila cheki fulani ana hela zake tu za kawaida, ila anatembelea gari nzuri, hamna. Au sio watu wa kuwalaumu kwa sababu ya masharti ambayo wanaopewa na mitihani ambao waliopitia. Yaani maisha ni magumu sana, ndio maana naambia siku zote maisha ni siri. Usimwone mtu anacho ama anamiliki kitu alafu ukakichukulia kama kitu rahisi rahisi tu kwamba huyu hapa salipata, hata mimi mwenyewe nitapata. Unakuta tajiri anapata, anakuambia mimi nilikuwa nauza karanga, ila uweza akakwambia kwamba alipitia njia gani. Mimi nilikuwa nauza karanga, nilikuwa nauza maji, ama nilianza tu kufungua fungua genge kiduka duka hadi leo nikawa hivi. Hilo ni jambo lisilowezekana, kwa sababu ndo asilimia nyingi matajiri wengi anakuambia mimi nilianza tu mdogo mdogo, alafu mwisho wa siku nikawa kama nilivyo. Kwa hiyo labda ndio kitu ambacho naweza nikawahisi nikawaambia ndugu zangu kuhusu swala hilo hapo. Sasa baada ya hapo ule mganga tukawa tumerudi nyumbani.
Kuelekea kwenye mapango.
Kwanza tukawa tumeenda nyumbani. Tukafika pale nyumbani akaenda ananisisitiza kwamba mambo ambayo unayofanya sio mazuri, huo hapo ni ujinga, sijui nini na nini. Ule mzee kanishauri sana, ila mambo unayoyafanya kwanza hapo umeshaniuzi na umeshanikatisha tamaa, utasababisha kwamba mimi hata mizimu anichukie, kwa sababu wewe mtu anapokuwa anakuja kutafuta hela kupitia njia hii hapa, mtu akienda akikosea ni lazima wale mizimu ifanyeje, iniadhibu mimi, kwa sababu unaona kwamba ni uzembe. Ila ingekuwa tu kwamba ni ile njia ambayo unajua kabisa kwamba hii ni njia, ni ile ya kafara, alafu nisha kwambia bana toa kafara fulani, unatoa kafara fulani, alafu nakuelekeza bana fanya kitu fulani, alafu hicho kitu wewe unashindwa kufanya, yani hapo hivyo lawama haziwezi zikawepo, kwa sababu kama ni kafara ya damu umeshaua. Kwa hiyo hata kama ukifeli, yani hasara inakuwa ni kwako, faida inakuwa ni upande wetu sisi. Hatuwezi tukakulaumu kwa sababu umeshafeli. Ila hii njia ambayo haina kafara inasumbua, inawaga inasababisha hata sisi wenyewe waganga yani itukosti sana, inatuleteaga shida, waga tunapewa adhabu ambayo sio. Ndio maana mtu anapokuwa anakuja ni lazima anza aulizwe kabisa, upo serious? Ndio. Na una moyo, una roho ngumu ya kufanyaje, ya kuhimili vitu ambavyo utakavyokumbana navyo. Nikamwambia sawa, haina shida mzee wangu, mimi kiukweli mimi nimekuelewa, na kama nimekuelewa mimi sitofanya tena vitu kama hivyo. Kwa hiyo siku tukawa tumelala, tukawa tumeamka asubuhi, mzee akamenitengenezea tena dawa nini, akamenipa dawa ambazo tena nizafanyeje, ni za kukoga, zingine ambazo ni za kunywa, tena akanichanja na dawa zingine. Akaniambia basi hapa tunakaa tunasubiria nini usiku. Tukawa tumesubiria usiku mida kama saa 3 hivi. Tukawa tumetoka pale, tukawa tumeenda kwenye mapango. Sasa kuna pango fulani ambalo tulilokwenda. Tukawa tumefika pale kwenye ile pango, yani pango kwa nje yani linakuwa kama yani alieleweki eleweki vile, sijui kwamba ili pango lipoje, hadi mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, sijui kama lina kutu, sijui ni nani, nashindwa kuelewa hata mazingira pale, ni kama naona mafuvu mafuvu, yani kama vichwa vya watu, yani nashindwa tu kuelewa elewa kwamba naona ni kichwa, sijui naona nyoka, sijui nini, yani pango lenyewe tu kwanza ukiliona kabisa hadi mwenyewe unaweza kuogopa, yani linatisha vibaya.
Na Hilo pango lipo hapo hapo kwake, yani hayo mazingira hayo ya kwake, ama ni sehemu kidogo ambayo mlibidi msafiri ama mtembee kidogo?
Hilo pango lipo ambao kwa pale kwake yani ile na umbali, kwa sababu tulitembea kwa mguu ni kitu kama cha dakika 40 tupo tunatembea, kwa sababu ilikuwa ni usiku afu sijakariri ni sehemu gani. Na pale ambako tulipofika kiukweli, hata kama nilikuwa fani nikiamka asubuhi nikiangalia mazingira pale, yani sijaona hata dalili lolote la kusema kwamba hapa hivi waga kuna pango.
Ila ni porini zaidi.
Ila ni porini. Sasa nikabaki najiuliza hili pango kwamba uwaga tu ni la kichawi kama hivi, ukienda ndio unakumbana nalo, ama hata watu wengine wa kawaida katika harakati zao wakiwa wanapita pita labda kwenda shamba waga nakumbana na ile pango, ama wanafahamu kwamba hapa kuna pango. Nikaa nimekaa pale, nikaa nimemeza zangu kichwa pale, nikaa nimesema kabisa kwamba jibu siwezi nikapata. Tulivyofika pale, ule mzee akama amesoma soma dua zake anavyojua yeye mambo yake, maombi ya kichawi, kasoma kasoma kasoma, sijui kamimina vya kumimina, kafanya hivi. Pale tulitulia ni kitu kama cha dakika 30. Tuka tumeona sasa ile pango limefanyaje, likaa limejifungua, alafu mwanga kwa umetokea pale. Tuka tumeingia ndani, tulivyoingia mle ndani ndio tuka tumefanyaje, tuka tumekuta ni vile vitu vya tofauti tofauti, yani watu kama yani watu wanavyoishi, yani kama yani mtu anuseme sijui kama akapitwa sijui na gari, yani upande huu, yani kama yani mtu kama aeleweki eleweki, yani mtu kabisa anatisha mle ndani. Yani ni mtu ambaye anakuwa kama aeleweki. Tuka tumeingia hadi mle ndani. Kuna sehemu ambako tuka tumeenda, baada ya kufika pale kuna mtu ambaye tuliomkuta kakaa kwenye kiti, afu kama ana mapembe. Tuka tumefika pale kama nielekeza, nikaa nimepiga magoti, nikaa nimesujudu, alafu nikaa nimeinuka. Akaniambia fanya tena hivi, nikaa nimefanya kama mara 4 hivi. Simama, nikaa nimesimama. Baada hapo kama niambia kaa tena, nikaa nimekaa. Ule mzee pale wakameongeongea pale, wakameongeongea pale, wakameongeongea. Ule mzee akamefanya mambo yake, mambo yake, mambo yake, mambo yake. Kwa sababu mimi ndani tulivyofika kwanza mle ndani, ya kwanza mwanga ambao tuliokuta, tulikuwa tunakuta tu mishumaa mekundu ndio imetanda yani kwenye pango, ni mishumaa mekundu. Yani watu wanaopita pita pale ni watu ambao yani hawaeleweki, sijui kama ni mazombi, sijui wale watu walikuwa ni mashetani, sijui ni watu aina gani. Hadi kuna wengine sijamkariri hata mtu hata, ila naona watu wanapita, kila mtu anafanya mambo yake, huyu anaenda hivi, yani mtu kama aeleweki, mwingine anapita yani kama ana minyororo, yani kama anaenda anajivuta, yani hadi watu wengine hadi mimi nashindwa kuelewa kwamba hawa ni watu aina gani, na hawa watu kuwa wamefuata nini na wanataka nini, ama watu ndio wale ambao wanaotaka, ama ndio wale walioshindwa masharti wakaletwa huku, ama ni watu ambao na wenyewe wamekuja huku kwa sababu ya utafutaji kama mimi, hadi nakishindwa kuelewa. Mimi mwenyewe nikaa nimewaacha tu kama walivyo. Ule mzee akamfanya mambo yake, akamsoma soma dua, akasoma dua, akasoma dua, akasoma dua, dua zote akasoma pale anavyojua yeye mambo yake, anavyojua yeye yale ya kiganga. Akamemaliza. Baada ya kumaliza akameniambia kwamba hapa vitani nimeshamaliza na mizimu imeshakusamea. Na mizimu kama imeshakusamea, kwa hiyo kazi itafanyaje, itaendelea, na inabidi kazi iendelee, na ujitahidi safari hii usije ukafanya ukaniangusha. Kwa sababu ukisema tena kwamba ufeli hapa huku wangu mimi inanikosti, inaonekana kwamba mimi mtu ambaye niliyomchukua ni mtu ambaye ni muoga. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitajitahidi. Mzee wangu akamwambia mna